Halo, karibu. Hii ni WikiElimu. Kwa siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na ninakwenda kuzungumza kuhusu kuumia viungo. Kama wewe ni mwanamichezo, umeshawahi kuumia viungo wakati fulani. Kwa hiyo nakwenda kuzungumza nini cha kufanya hapa ili angalau kupunguza ile karaha. Karibu uwe nami mpaka mwisho. Kwa hiyo kuumia viungo ni jambo la kawaida kwa wanamichezo. Kano za kwenye maungio kama vile kifundo cha mguu au kiwiko cha mkono huumia baada ya kuvutwa au kukunjwa kwa uelekeo ambao haupaswi. So mifupa ikivutwa ghafla na kwa nguvu inaweza kusababisha misuli, kano na tishu zinazotengeneza maungio kuchanika au kukatika. Dalili za kuumia kwenye maungio ni pamoja na maumivu, kuvimba na kuvia kwa damu eneo la maungio lililoumia. Inaweza kuwa ngumu kuutumia mguu au mkono ulioumia kwa siku kadhaa na inaweza kuchukua wiki kadhaa kupona kabisa. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari kama una maumivu makali au kama umesikia sauti kama pa wakati wa unaumia, yawezekana umeteguka au umevunjika. Kwa hiyo ni vizuri kumwona daktari aangalie ni nini. Kama unashindwa kuutumia mkono au mguu ulioumia au kama eneo lililoumia linaonekana limevunjika, ni vizuri pia ukamwona daktari. Kama unadhani au una wasiwasi kuwa jeraha ulilopata ni kubwa na linahitaji matibabu, usipuuzie, nenda kamwone daktari, atakwambia nini cha kufanya. Lakini pia unaweza kujitibu mwenyewe baada ya kuumia maungio kidogo kwa kutumia njia zifuatavyo. Na kama umeumia kidogo tu, umecheza mpira pale umeumia kidogo, anza matibabu haraka iwezekanavyo ili kupunguza dalili na kuongeza kasi ya kupona. Fuata utaratibu huu ninaokwenda kukupatia hapa kupunguza maumivu na uvimbe. Ya kwanza, pumzisha mguu ulioumia. Epuka kufanya shughuli yoyote inayoleta maumivu au kuyazidisha. Kaa au lala ukiwa umeweka mguu mahala pazuri. Namba mbili, weka barafu ili kupunguza uvimbe na maumivu. Kwa hiyo unachukua barafu iliyopondwa kwenye mfuko, uifunike kwa kitambaa chepesi, kisha iweke eneo lililoumia, au chukua taulo, chovya kwenye maji ya barafu, ikamue, kisha funga eneo lililoumia. Fanya hivi kwa dakika 10 hivi, itasaidia kupunguza uvimbe na maumivu. Lakini pia funga eneo lililoumia. Kwa hiyo funga kwa kutumia elastic bandage. Kwa sehemu iliyoumia hakikisha kuwa haukazi sana na kuzuia damu isipite. Kwa hiyo bonyeza ukucha wa kidole kimoja mpaka rangi itakapopotea, kisha iachie. Kama rangi ya damu itarudi haraka, basi inamaanisha damu yako inapita vizuri. Kwa hiyo hakikisha usifunge sana bandage mpaka ikafunga damu. Lakini jambo la nne, nyanyua mguu. Ukishafanya nyanyua mguu. Kunyanyua mguu kunapunguza mzunguko wa damu kwenda eneo lililoumia na kupunguza damu kuvia mahali hapo. Lakini pia unaweza kunyanyua mguu kwa kuweka kiti, unaweka kiti pale au mto, unaweka mguu wako pale juu. Jitahidi usiutumie mguu kwa masaa kadhaa ya mwanzo. Tumia dawa za maumivu pia. Dawa za maumivu kama vile acetaminophen au ibuprofen zinasaidia kupunguza uvimbe na maumivu na itakusaidia wewe kubaki vizuri. Lakini pia iache ile bandage iliyoifunga mguu kwa masaa 48 ya mwanzo. Unaweza kufungua wakati wa usiku, lakini endelea kuifunga. Lakini pia baada ya bandage kuondolewa, unaweza kuanza kujongesha mguu wako taratibu mpaka unapohisi maumivu. Kama maumivu hayajapungua baada ya siku 2 mpaka 3, ni vizuri kuomba ushauri wa daktari ili akwambie nini cha kufanya. Kwa hiyo siku 2 mpaka 3 muombe ushauri daktari. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine. Kama umeumia maungio, unaweza kufanya mambo hayo. Asante.